Kuja kula, si ndio?
Jamani, mbona mmewahi hivi jamani? Wezo. Hii takataka inafanyaje hapa?
Kuna takataka hapa.
Huyu bubu ni uchafu, alafu mnamwachia ale kwenye chakula changu nilichonunua kwa thamani yangu na gharama zangu. Hivi una akili wewe? Wewe ni mjinga eh? Yaani mnamleta huyu bubu anakuja kulia chombo changu nilichonunua kwa gharama, nilichonunua kwa thamani yangu mimi. Hivi unanielewa?
Hivi wewe mama muuza, unajisikia unachokiongea wewe? Iko chakula umetafuta wewe?
We nyau nini? Yaani
Hebu na kwanza naomba ulete iko chakula.
We mshenzi, we achia. Haki ya Mungu zote nitakufanya nyeusi. Hivi unanijua unanisikia? Sikia nikwambie. Wewe kama unatoa hela ya chakula, mimi nalipia kodi. Hii nyumba mnakaa mnavyotaka kwa gharama yangu. Yaani mimi hela ya kodi nalipia, nyumba kila kitu ninalipia. Afu leo ukaniambia eti chakula. Sasa sikiliza, hiki chakula naondoka nacho na unifanyi lolote. Hivi unanielewa? Sasa sikia nikwambie, hiki chakula hupati. Na kwa taarifa yako naondoka na hiki chakula na unifanyi lolote. Mwewe wewe. We. Mbona nini? Chafu mkubwa wewe.
Bakini hapo hapo hamna kuja. Hivi mama muuza anatafuta nini humu ndani? Anataka tuanze kuoneshana ubabe. Ngoja niende huko.
Umenikumbuka? Mawanje yuko wapi? Mawanje yuko wapi? Naitwa Osama. Mawanje yuko wapi?
Sasa hivi kabadili jina, inaitwa Mama Muza AKK Maria Mbwela.
Anakaa sehemu gani?
Hivi huko.
Nipeleke. Twende.
Bwana, asubuhi nimepigiwa simu na mwenyekiti tukawakamate watu hapa.
Watu gani hao tena? Mbona kama uhalifu umezidi jamani?
Hawa watu wanaokopa kwenye hivi vikundi vya mikopo maarufu kama kausha damu. Wanatakiwa tukawakamate saa 3, saa 4 tuwe tumeshafika pale ofisini.
Nashukuru kwa taarifa ndugu yangu. Na kuhusu hiyo saa 3 hiyo, mimi mapema tu nitakuja tena hapa ili tuondoke.
Sawa.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Shida. Jamani shida jui zitakwisha, tanya kuna kazi, yani wengi ni mapusha, au ndugu zetu ndo wanaotufelisha, tani kwetu jau wana force kutushusha. Jamani shida kweli changamoto, huku kwetu shida sio za kitoto, takuta mtoto kazaa mtoto.
Wepo na utajuta, wenzako tuna shida unaneta kutatulia. Upo ulaiani we kama upo jela, upo ulaiani we kama upo jela. Nipo jela sasa yapata nimesasa tuna hata
Wewe DJ zima mziki kabla sijakufuata hapo au nije?
Wakina nani tena?
Sikilizeni mwanangu, hawa ni mabosi wamekuja kutuongezea bia, yani kutununulia. Yeye tulieni.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe
tulieni baba, tulieni.
Sikiliza, tusikilizane. Mama Muuza, tumekuja hapa ofisini kwako kwa lengo moja. Tumekuja kistaarabu. Wewe hapo na maskini mnahitajika ofisini serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Umezaliwa upya. Shida ikikuva wepo na utajuta, wenzako tuna shida unaneta kutatulia. Upo ulaiani we kama upo jela, upo ulaiani we kama upo jela.
Mbona mueleweki leo? Hela hamna za kwenda kulewa.
Hivi kwani mama Muuza asharudi?
Sasa nyie mnaniuliza mimi mama muuza au mimi niwaulize nyinyi? Nyie si ndo rafiki yenu nyie, shoga yenu mnashinda naye huko mnalewa huko.
Kwa hiyo yani wewe unataka kuniambia kwamba hujui mama Muuza aliko na hujui kimemkuta nini?
Kumfuatilia wa nini? Mtoto yule mpaka nianze kumtafuta. Kama amelala huko kwa bwana zake mimi nitajua.
Ah, wewe sikulaumu. Ila wewe dada mnafiki wewe. Wewe mnafiki wewe mama jamani. Mbona kuwa una roho nyeusi kama hivyo?
We, naomba ukae kimya. Nilikuwa bado nalivutia hilo jambo kasi kwanza. Sasa sikia nikwambie shoga yangu, udugu wangu, nikupe umbea, nikupe ubuyu. Sasa sikia shoga yangu, mwenzako kakamatwa.
Shobo tu. Mtoto wa kiume wewe jikaze, utakuja uvaliwe uvalishwe kijola mchana kweupe. Ehe, shoga yangu. Kamatwa kisa nini?
Shoga yangu mimi mwenyewe sielewi. Hapa ndo nafuatilia fuatilia nijue shoga yangu.
Hodi hapa. Hodi.
Huyu naye karibu.
Yaani kaka kila nitakapokuja na yeye yumo.
Mnyamaza naye. Hebu tuachane na hayo mambo mengine.
Tunamjadili mama muuza.
Mama muuza kakamatwa juzi tu alikamatwa.
Mimi nilikuwa sijui.
kwa kosa la kutokulipa madeni 2500. Kwa hela za Kenya ni 7,000.
2500?
Ya.
We Kasongo we. 2500 mtu akamatwa 2500.
Ya.
Makubwa haya.
Sasa mimi nidanganye mimi.
Yaani mimi hapo ndo nimefurahi nakwambia. Yaani kama kakamatwa.
Ngoja kwanza jamani. Inabidi hapa tu
Sikizi. Mimi ndo nilikuwa mteja mkuu wa pombe. Kwa hiyo ninavyoongea hivi hapa cha msingi ni kumsaidia. Maana pombe ya kanga nishaimiza. Pombe unatia na nyanya. Pombe gani ushaikuta pombe inatiwa na nyanya?
Huyu kalewa ne huyu pombe. Sasa wewe yani inabidi mimi nikajua labda unakuja hapa tuzungumze kiakili, kiutu uzima, tumtoe mama mzima. Eti mama mzima, tumtoe nani? Mama muuza aje. Sasa yule yuko jela, haya sisi huku mtaani tutaenjoy vipi? Wewe pombe utakunywa wapi?
Yangu nakwambia mimi hapa moyo wangu ndo kabisa ni mwemwele mwemwele kaka yani kilo changu ndo hivi.
Wewe, nyamaza.
Mnapita hivi.
Hapa cha kufanya mpango ni yule atoke. Maana mimi nimeshaimisi ile pombe ya kaanga.
Atoke. Ngoja. Kama ni habari zenu za pombe, kila mtu abebe vilago vyake kwa ngwali zote zikusanyeni shwa. Kila mtu aende kwa mama.
Kwanza kuna harufu mimi nishaanza sizielewe elewi. Kuna harufu sizielewi. Naomba hivi muondoke. Maana
Wewe unafukuza wenzako hapa wewe kwako.
Wewe kwako.
Wewe mdada vipi? Hebu tambaeni kwanza hapa
Wewe kwako.
Kitoto cheupe kina roho mbaya.
Jamani. Habari za pombe sasa mnamletea nani hapa? Fanya uondoke.
Sawa ila.
Wewe afande. Afande!
Sasa yapata ni miezi 7 hakuna hata mtu walokuja
Vipi babu wewe? Unatupigia kelele, chuchumaa chini wewe. Chuchumaa chini. Sheria huijui babu. Wewe.
Vipi wanangu basi waelewi.
Tusikilize babu, tusikilize BOB. Umetuelewa sopa? Sisi wenyewe tuna shida zetu huku babu. Tumeingia huku ndani, sisi umetukuta hapa tumetulia. Wewe unakuja leo unajikuta konta unapiga kelele. Wa manetu tutakutoboa macho, afu kwa makini angalia.
Sasa hiyo shida zetu zinahusu nini?
Sasa mwanangu wewe mwenyewe leo umekuja leo, sisi tumekuja kitambo hapa kama miaka mingi, unasikia mwanangu? Sio tu tumekulia jela, yani hapa ndo maskani, unaelewa?
Mimi nataka wanitoe.
Wewe nani akutoe? Nani kakuleta hapa wewe babu?
Unaniumiza.
Tulia babu, tunakuumiza hapa. Ukisikia urekebishaji magereza ndo hapa, tulia wewe. Sisi tumekuja kukuleta. Kwa mdogo wangu lete kiwembe tumtoe nywele. Wewe unakuja na nywele kama hizo wewe.
Vipi?
Shida sijui zitakwisha, tani hakuna kazi, yani wengi ni mapusha, au ndugu zetu ndo wanaotufelisha, tani kwetu jau wanabosi
Wewe kipindi unaiba unategemea nini? Wewe unafanya nini?
Mimi sijaiba chochote.
Umefanya nini sasa? Umeshikwa kisa nini?
Mimi kulewa tu ndo anakuja kunikamata mimi.
Sio za kitoto, takuta mtoto kaza mtoto, jamani shida zimenianda.
Jamani, hebu niachie huko. Yaani umenitoa kwenye biashara afu unanivutavuta. Umetumwa? Hebu muone midevu yake kama bebe ulilokosa watoto.
Nilikwambia nataka mtoto wangu.
Unataka mtoto wako? He, sikia nikwambie. Umesahau? Uliniambia mimi kwako nilikuja kama chombo cha starehe. Leo unaniambia unataka mtoto. My dear, kwangu huna mtoto.
Hivi kumbe ushanisahau eh? Ulishanisahau?
Ha, na mimi unadhani mimi ni wa zamani? Sasa hivi mimi siitwi Maranja, bali naitwa Mariambela aka Mama Business. Utanifanyaje? Mimi ni Mama Muza.
Niguse kijijini kote wananijua. Hey, anijui.
Hivi kwako unachojidai ni kitu gani?
Najijai kwa sababu uliniambia mimi kwako nikuja kwa starehe. Uliniambia kwako nilifuata starehe tu, sio mtoto. Mtoto wa kwako kabisa unamwambia nikamtoe. Nimeshamtoa. Kwangu una kitu my dear.